Ukiona mke wako ameonyesha upendo mkubwa siku hiyo, shituka.
What are you saying, bwana?
Shituka. Anajua huyu leo alikotoka amerudi na hela. Ameanza kuonyesha upendo ambao alikuwa haonyeshi.
Chai.
Utoka maji ya moto, utoka ya baridi. Maji tayari. Ukichelewa yatapoa. Huu upendo umetoka wapi?
How are you guys? Welcome back. This is Dawoh KE. I hope you are doing good. I hope wiki yako inasonga fiti. So leo Mgogo amerudi tena.
Wanawake karibia wote duniani wanaamini wanaume tutatangulia kufa.
What?
Wanaume tutatangulia kufa.
Jesus! Jesus! Jesus!
Waulize wamama walioko hapa, unafikiri wewe na mume wako nani atatangulia? Yaani wao wanahisi sisi wanaume ni wakufa kufa. Ndio maana hata mazungumzo kule nyumbani, wasikilize wanavyoongea. Utasikia sasa baba nani? Hii nyumba hatujaweka title deed vizuri. Sasa kwa mfano, tunaongea tu kwa mfano.
Kumekucha, kumekucha.
Sisemi itatokea, lakini nasema kwa mfano.
Can you go straight to the point?
Katokea kwa mfano ukafa. Hivi mimi kwa mfano hao ndugu zako wataniachia nyumba kweli?
Yeah.
Wataniachia magari kweli?
Allah.
Wataniachia mashamba kweli? Unajua inabidi tuandike vizuri.
Chai.
Sasa kwa mfano, yani wanahisi sisi ni wakufa kufa. Lakini mimi siwalaumu. Kwa sababu hata sisi wenyewe tunawaaminisha.
What?
Ndio maana akitumia hela vibaya unamwambia wewe tunza hela. Unajua nikifa. Kwa hiyo ni kama unamwambia utatangulia kufa. Ndio maana tukilala ukikoroma kidogo tu, hey, lala vizuri, hey. Anahisi kama unakata roho unakufa. Yaani wanahisi tunakufa kufa. Wanaume, ukiona mke wako anakupikia mayai tu nyama, usifikirie anakupenda. Moyoni anasema kula baba, muda wako wa kukaa duniani sio mrefu sana. Kula mayai, kula nyama. Unasikia rafiki yangu?
Yes.
Yaani mke wako anajua wewe ni marehemu mtarajiwa. Ndio maana wajane ni wengi. Ndio maana wanaume, ukiona mke wako ameonyesha upendo mkubwa siku hiyo, shituka. Shituka. Yaani ukiona anajua huyu leo alikotoka amerudi na hela.
Okay.
Alafu unafika nyumbani ameanza kuonyesha upendo ambao alikuwa haonyeshi.
Chai.
Utoka maji ya moto, utoka ya baridi. Nikutengenezee chai. Chai utakunywa ukioga au utaenda kuoga kwanza?
Hey!
Unanikimbizia nini kunipeleka bafuni? Kama huna ajenda na suruali yangu.
Hey!
Kwa nini akukazanie? Maji tayari. Ukichelewa yatapoa. Kaoge mara moja.
Allah. Allah.
Huu upendo umetoka wapi? Wamama mtusamee. Kwa niaba ya wanaume.
That's very good.
Natubu. Mtusamee, vichwa vyetu havijakaa sawa, muvisamee. Asilimia kubwa ya wanawake wanahisi anapoishi na mume wake anaishi na msaliti.
Don't say that.
Ndio maana wakati wote mume unaonekana msaliti pale nyumbani. Ukichelewa kidogo, najua ulikokuwa. Usipopokea simu, najua uliyekuwa naye.
I don't know why you have that. I never understood.
Usipojibu message za kwangu hazijibiwi, za wengine zinajibiwa.
Oh my God.
Yaani wakati wote wanahisi wako na msaliti. Na ndio maana asilimia kubwa ya wanawake kasoro hawa
Photo, no be juju be that.
hawaamini kama mwanaume anaishiwaga hela. Kwa ndio maana.
Ukisema sina, anasema huna, huna.
Hey.
Wengine anaenda kuprove kwenye trouser yako.
What the hell?
Akaangalia kwenye suruali, ni kweli huna?
What type of nonsense be this?
Atakagua na shusha suruali zote. Unamuuliza, ulikuwa unatafuta nini? Nataka nifue, nataka kufua. Sio kufua.
Allah.
Ana search kama kuna hela, maana umesema huna. Wana mashaka kama kweli huna mtu mwingine, ni yeye peke yake.
I hope umeenjoy hiyo vida, na I think hapo Mgogo ako na point, cause Mgogo anasema 100% of ladies wana believe ni kawaida wazee wao kukufa before them. Yaani anamaanisha mabibi wanajua ama wanakaanga wakijua wazee ndio wataanza kukufa kwanza, alafu wao wabaki, wao watakufa baadaye. Hey, hizi research za Mgogo nazo huwa kali, but 50-50 mi naweza kubaliana naye, cause hata ukiangalia venye wamama hubehave inakuwa very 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 unique. Yaani huwa wanafanya vitu wakijua lazima huyu mzee ndiye ataanza kukufa, huyu atakufa kwanza niwache. So Mgogo anasema that is how ladies are. I think women, we ukiwa bibi, weka ukijua bibi yako anatarajia we utakufa kwanza, alafu yeye abaki akikula kula mali ndio yeye atafuata. Hai Mgogo. Yaani Mgogo hata haogopi kusema hii maneno. Tena anasema ladies wakiwa hapo hapo. So mi sijui wewe unaona aje, ama ladies we unatarajia aje? We unaona mzee wako ndiye ataanza kusonga, ama we unaona hii research ya Mgogo ni fake? Cause Mgogo anasema hata sahii ukiita watu hapo waulize, watakuambia the same same thing yenye anasema. But kuna anaweza kuwa anasema ukweli. Yeah, cause a lot of evidence inasema a lot of yani wengi wa women wanaona ni kawaida bwana akufe kwanza ndio bibi afuate. Hey, research zingine huu Mgogo ako beyond man. Anyway, hiyo ndio video ya leo. I hope umeenjoy. Hebu wewe niambie hapo comment section, wewe unaamini aje? Sana sana ladies, wewe unaamini aje? Unaamini mzee wako lazima akufe kwanza ndio wewe ufuate ama? Eh? Anyway, hiyo ilikuwa video ya leo. Thank you very much for always availing yourself here to support me. Nashukuru sana, but remember uko na opportunity ya kujoin our membership channel, our membership option. Sahi unaweza kuwa member wa hii channel yetu. Yeah, I think subscription ni kidogo sana, is only 99 Kenyan shillings. Unakuwa member of this channel for life. I think ukisubscribe, I think watakuitisha kama 99 shillings. Ukishalipa hiyo 99 shillings unakuwa member of this channel forever. So I think hiyo pia inaweza kuwa idea fiti. You can have a say over this channel. Unaweza tuambia sasa, Dawoh, next week nataka tuende live. For example, tuende live on Sunday kuanzia saa 9, na hivyo ndio nitafanya. So kindly you can join our membership option, alafu mambo itasonga fiti. Up to there, sina la ziada. Let us meet tomorrow. Nitakuwa na moja ya politics kakisonga hiyo design. Au sio? Goodbye. I wish you a nice week. See you.